Kuna advice tu kidogo nataka kutoa kwa hao watu wanakuwa. Sijasema ni vibaya kupenda familia yako yenye Mungu amekubariki nayo, lakini nimekuja kugundua kitu moja. Ukiona ukifanya kazi kama wewe ni mwanaume, uko na familia, sijasema usiweke sana pesa yako ama mambo yako usiweke sana kwa familia, lakini ukiweka tu kwa familia ujue uko na watoto na mwanamke ambao si ndugu yako, si dada yako, si nani, ambao hata feel uchungu wenye utafeel. Ni mtu tu mmekutana, mkaoana na mkazaa watoto. Jaribuni kabisa tukifanya kazi tujue kusave kwa akaunti ya kando ambayo hata itajulikana na mtu yoyote na mwanamke wako, na hata afadhali uifungue hiyo akaunti na uiite ya uzeeni, eh? Uiite ya uzee, akaunti ya uzee. Sababu gani? Nimeona wazee wengi wameachwa huku kwa maboma na watoto, na ukiangalia wazee vile waling'ang'ana kulea watoto wao, and then saa hii wameachwa kwa boma, hakuna mtoto anamsaidia, hakuna mtoto anashughulika na yeye. Mpaka wazee wa saa hii, wazee wengi saa hii wanakufa na njaa, hata si ni wanauliwa na manjaa na nini, sababu watoto hawataki kushughulika na wao. Mimi hiyo kitu nimesoma na nikaona inaleta mpaka depression. Unakuta mzee alikuwa na shamba kubwa, amekaa na hiyo shamba akiwekea watoto awalee, anaiuza, anaikula, inaisha, and then anabaki tu hana kitu. So hata kuzikwa atakuja kutafutiwa shamba ya kuzikwa. Nimeona wazee wengi wakifanya kitu kama hiyo, sababu yeye mwenyewe ameuza mpaka shamba, mpaka pahali pa kuishi, akaenda kukaa town, ama akauza mpaka akauza gate, akauza mpaka mabati ya kukaa, lakini nguvu zake zote aliharibu kulea familia yake, akisema niko na familia, eh? Lakini watoto wamefanikiwa, wamegeuzwa na mama wao, anasikiza mama yao, wameacha mzee peke yao. Nimeona hiyo kitu ikaniuma sana, sababu once unakaa na mwanamke ukimfanyia kila kitu, hata umfanyie nini, huwa haridhiki. Anaonanga all the time unamfanyia vibaya, unambeba vibaya, unambeba ujinga. Na wewe mwenyewe uko na watoto, unaweza kuambia mwanamke wako, ninataka tufanye hivi ndio nikuje kufanya kitu fulani. Na wewe mwenyewe ndio umetoka nayo tu, umeamua tu mwambie tu nitakuja kukufanyia kitu fulani. And then inafikia pahali inakuwa sasa hiyo ni kama imekuwa kesi. Maybe ukifeli kidogo pahali kidogo, ama ufanye hiyo kitu ukatae kusucceed kuifanya kabisa, huyo mtu hata hawezi kukuelewa. Utaona amekasirika, anaanza kusema, "Oh, you don't love me, oh sijui nini, umefanya hivi." Anaanza hata ukilala anachukua masimu zako anaanza kuchunguza. Just know wewe uzeeni wako utakuwa mbaya, because hivyo unaona anakufanyia na hata kutrust na hata kuelewa vile unafanya na vile unafanya kazi kwa nguvu sababu yao waishi vizuri na wakule, hiyo haoni, anaiweka kando. Ilhali wewe ndio unateseka, lakini yeye haoni ukiteseka. Yeye anaona it is just normal. Hiyo ni mzigo wako unafaa ubebe, na hataki kukuelewa, yani ukiwa na shida. Just know pale uzeeni hiyo maisha itakuja kukutokea. Kwa hivyo sisi tunalea na tunakuwa, naona ni vyema tukue na akili kidogo, tusikuje kuzeeka kama wazee wengine. Nimeona baadhi ya wazee wameishi kufanya kazi miaka yote wakilea watoto, saa hii wanaishi maisha ya njaa, mtu hata hajui atakula nini, hawezi fanya kibarua, amezeeka, at long last anakuja kukufa na njaa. So tujiangalieni sana.